Kwa mimi nimepokea kimasikitiko kutokana na hali yenyewe jinsi ilivyokuwa kiuchumi wetu na si watu wa hali ya chini. Yani kifupi miamala yetu ambayo tunafanya si watu wa kawaida ni chini. Kwa hiyo wakisema kwamba mimi nitumiwe nikatwe na nikituma nikatwe, mimi najikuta kwamba mimi nakostika katika maisha.
Kwa kweli wateja wamekuwa wachache sana, na isitoshe watu wanalalamika sana kwamba ada zimepanda sana. Kwa hiyo serikali watuangalie hata sisi wenye kipato cha chini ili kuturekebishia ili tuwe tunapata wateja kwa sana. Kwa sababu imekuwa ada kubwa na hali yenyewe jinsi ilivyo, kipato ni kidogo sana kwa sasa hivi. Ingekuwa zamani sawa, lakini sasa hivi kipato ni kidogo sana. Na isitoshe wewe ukiangalia kifano kama 100,000 wanakata 6,000. 6,000 ni kiasi kikubwa sana ambacho hata mtoto mdogo anaweza kala kwa siku moja na pia akashiba. Kwa hiyo inatakiwa watuangalie sana kwa sisi wenye kipato cha hali ya chini.
Pumzika kutuma hela. Makato makubwa sana.
Kipato chetu si wenyewe cha hali ya chini. Leo hii unapomwambia mtu wa hali ya chini atoe tena makodi kwenye simu tofauti na ilivyokuwa mara ya kwanza, mara nyingi atumiza sisi tuliokuwa wa hali ya chini. Yaani zingatio kubwa la serikali, wangeangalia mazingira mengine yaliokuwa mazuri zaidi ya kupata uwezeshaji wa kodi wanazozitaka ili kufidia upande wetu tuliokuwa nao sisi, kuliko kutuminya zaidi wananchi wake kiasi hiki tulichokuwa nacho, hali yenyewe ngumu inaonekana hii. Kwa sasa wao wanapoangalia wananchi wa hali ya chini kwa nini kiasi hiki, inakuwa sio fair kwa kweli.